Ni habari inayofikirisha pale unaposhuhudia mafahali wawili wakigombana huku zinazoumia ni nyasi. Nazidi kutafakari, ingekuwaje kama mmoja wa mafahali hawa angejifanya mjinga? Ama kwa hakika angefanya hivyo, angeokoa ndoto za watoto hawa. Katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa mkoa wa Mtwara ndipo yanapoibuka machungu haya kutoka kwa mama wa watoto watatu Zainabu Daudi, akimweleza mkuu huyo yaliyowasibu watoto wake.
Ninashukuru katika kuja kwako we. Mimi jina langu Zainabu Daudi sawa sawa. Kilio changu nilichokuja hapa, nimekuja kulia kilio cha watoto wangu. Mpaka leo hii wana miezi 7 hawajaenda shuleni. Na kuna mwingine amekosa kabisa nani kufanya mtihani, wamemfukuza katika chumba cha mtihani. Na sababu silijui, na sababu wanasema nani sababu ya nini? Ya nani? Mchango. Nimefuatilia hilo. Na mpaka leo hii hapa bado nina nani tu, ninayumbishwa tu.
Watoto hao ambao waliambatana na mama yao katika mkutano huo walishindwa kujizuia na kuangua kilio, haswa yule aliyepaswa kuhitimu elimu ya msingi. Malalamiko hayo yanamuinua afisa elimu, idara ya elimu ya awali msingi, halmashauri ya mji Newala, Mohamed Mwende, na kutoa ufafanuzi juu ya madai hayo.
Nianze na lile la mtoto yule ambaye hakufanya mtihani darasa la 7. Wakati tumefanya usajili na kuendelea na mchakato wa mtihani, limebaki kama siku mbili siku tatu, anakuja mzazi huyu anasema, mimi mtoto wangu wa shule ya Makote hajafanya mtihani, hatafanya mtihani nilivyoambiwa na mwalimu mkuu. Baadaye nilipofuatilia nikakuta yule mtoto alikuwa ni mtoro tangu mwezi wa tatu. Tangu mwezi wa tatu sisi tunafanya usajili pale mpaka tunafanya mtihani mwezi wa 10 hajaja shuleni. Nikaangalia sheria zinasemaje, nikampigia afisa elimu wa mkoa. Nikamwambia sheria ya kufanya mtihani, kuna mtoto tangu mwezi wa tatu hajaenda shule. Akasema sheria ya kufanya mtihani ni haki ya mtoto, lakini haki hii inatanguliwa na kukamilisha mzunguko wa kusoma. Kama hajasoma, hajakamilisha hata nusu ya kusoma darasa 7, maana yake hajasoma. Mpe nafasi tena arudie mwakani ili akamilishe mzunguko wa kusoma darasa la 7. Tunachofanya mtihani pale ni hatua ya kumtaka mtoto avuke hatua ile aende hatua nyingine. Kama mtoto hajasoma, tuna uhakika kabisa kwamba anaenda hawezi kufanya vizuri kama tangu mwezi wa tatu hajasoma. Kwa hiyo tunampa nafasi huyo mtoto arudi tena mwakani, tumpe kibali cha kusoma, aanze tena darasa la 7 kuanzia Januari mpaka atakapofanya mtihani. Kwa hiyo hilo la kwanza. Sio kwamba amekosa hela, hapana. Alikuwa ni mtoro ambaye hakukamilisha mzunguko wa masomo. Wale wadogo wale, ilikuwa ni mgogoro kati ya mwalimu mkuu na wazazi.
Mwende anaeleza zaidi kuwa baadaye wazazi hao pamoja na mwalimu mkuu walikutana na kufanya kikao na afisa mtendaji wa kata kwa ajili ya kutatua suluhu na kugundulika kuwa wazazi ndio walikuwa na makosa. Baada ya kutega sikio kwa makini, akimsikiliza mama wa watoto hao na afisa elimu, mkuu wa mkoa Kanali Abasi akatoa maelekezo.
Kwa hiyo mimi naelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi pamoja na mtu wa elimu, nani afisa elimu wa wilaya, walishughulikie swala hili kwa kuwaita wazazi hao waje kwenye maofisi, muangalie chimbuko lake mpaka mwisho, alafu tukigundua tatizo liko kwenye eneo la shule mchukue hatua kwa aliyohusika.
Busara ya mkuu huyu wa mkoa inaonekana hapa. Kwa kumalizia na kauli hii ambayo wengi wangeitarajia katika kuokoa haki kwa watoto hao.
Haki ya hao watoto kusoma isipotezwe kwa njia yoyote ile, lazima wapate fursa waende shule, whether ni hiyo au ni nyingine, lakini lazima wafanye nini? Wasome. Na aliyokosea basi lazima hatua zifanye nini? Zichukuliwe.
Mtazamaji, baada ya kauli hii ya mkuu wa mkoa, Daily News Digital haina la ziada. Endelea kuitazama kwa habari zaidi.